Mahakama Kuu ikasema katika wafungwa 6 Muhidini ametiwa hatiani kimakosa. Nasomewa kile kijikaratasi pale administration na mkuu wa gereza. Wakati ule alikuwa Mjata, si yame nakumbuka Mjata. Mkuu wa gereza Mjata, mfungwa mwenzangu, anajua. Bwana mwanangu, siku hizi Mungu amenipa ujiko pale Tanga. Mkuu wa gereza mshirika wangu. Kutesa kwa zamu. Kutesa kwa zamu. Na mimi mkuu wa gereza sasa hivi akija pale anapiga sauti kwa kamanda Manyota, niko pale. Angejua anajinyenyekesha kwa kibaka. Huyu Yesu ndiye na manjonjo huyu. Haya, huyo kibaka ukampa ujiko, kawa bwana mkubwa, si kivumbi hicho. Mtu mmoja akaniambia, lakini huyo Mungu hakuona wachungaji mpaka akuchague wewe. Nikamwambia hata mimi nashangaa mwenzangu. Haleluya. Lakini Mungu anaweza kufanya mageuzi hata kwako mwanangu. Yaani usiwe na shida, Mungu anaga upendeleo. Anahitaji mtu aliyepondeka moyo, aliyedhamiria kwa dhati. Leo nilisema naeleza wanavyomchukua mtu msukule, wachawi. Na pia nitakueleza unavyoweza kutambua maiti ya mtu aliyechukuliwa msukule. Ukiikuta dalili zake nitakupa. Mshaona mara nyingi hizo maiti, lakini hamzijui. Haleluya. Sasa wachawi ili wachukue mtu msukule, nitaje vitu ambavyo wanavihitaji kwanza ili wafahamu nilikuwa nao nikawahama. Material inayotakiwa vichache ambavyo wenyewe wanavifahamu. Vile ambavyo wavifahamu vya madawa ya polini haina haja niyataje hayo. Sasa wanapochukua mtu msukule, kwanza kumbuka mtu achukua msukule hafi. Anakuwa yuko hai ila hajafa. Nyinyi mnamuona ndugu, mnamuona kafa, lakini wao wanamuona wako naye anatembea. Sasa inakuwaje? Hakuna kitu rahisi kama kuchukua mtu msukule, maana humuui. Namba moja, tunahitaji jina la mhusika anayetakiwa kuchukuliwa msukule. Jina lake linaandikwa kwenye karatasi kwa herufi kubwa. Jina la pili la mama yake mzazi linaandikwa kwa herufi kubwa chini ya jina la mhusika. Jina la tatu la baba linaandikwa pale chini kwa herufi kubwa. Halafu tunahesabia herufi za jina la mtu ambaye tunamchukua msukule. Jina lake lina herufi ngapi? Kama ni 5, tunaandika 5. Jina la mama yake lina herufi ngapi? Kama ni 4 au 6, tunaandika 6. Jina la baba yake lina herufi ngapi? Kama ni 3 au ni 7, tunaandika namba 7. Alafu tunajumlisha 5, 6, 7. Ukishapata jawabu lake unagawanya kwa 12. Ukishapata jawabu lake baada ya kugawanya kwa 12, jawabu utakalolipata ndio nyota ya mtu. Nyota yako. Ni kanuni nzuri sana. Nimeona hata kwenye mitandao ya kijamii ukiingia kwenye Google. Wachawi ni wajanja sana. Ukiingia kwenye Google, andika jina lako na la baba yako. Alafu click pale, okay. Utaona wenye jina lako na ubini kama wa kwako wako wengi sana. Wanatokea pale. Ukitaka ubaki peke yako, andika jina lako kwenye mtandao, kwenye Google. Alafu andika jina la mama yako. Alafu click. Hutapata mtu unayefanana naye, upati. Ndio maana wachawi wanajua. Namba 1 muhusika, namba 2 mama, 3 baba. Ukisha click hiyo, umeshapata password ya huyo mtu ya kichawi. Sasa ukishaweka hiyo password, ukishaziweka hizo, ukizitengeneza, kitu cha pili baada ya kupata nyota, kitu cha pili ni sanda 2. Unanunua sanda 2. Wakati mshapiga dozi, unataka watu walale, kuna kangoma kanapiga pale, tinda tinginda tinda tinginda. Jamani, ukitaka wafaidi watu ujue wanajua kucheza, uwakuta wako kidigitali. Ndio utajua Mungu kaumba.
Nyie acheni bwana. Sasa mwenzangu naye anapiga. Au ulikuwemo ni mwenzangu? Tuambiane tu ukweli. Maana mimi nashuhudia tuko wengi, mwingine hataki kusema. Maana umenikumbusha hizo biti ting dong ting dong. Sasa wanacheza hapo sasa namna hii. Sasa anaimba yule mwimbaji sasa. Na anengiliane tuiache na warogi. Sasa tumewawangia watu wote. Tumeingia kwenye nyumba za watu wote, lakini nyumba ya mlokole ukimulika na kile kioo namna hii ili mkaingie, unaona moto unazunguka nyumba ya mlokole. Moto unazunguka. Moto unazunguka. Hamuwezi kukaribia nyumba yake.